Akanushaye ukweli jambo lililo dhahiri ichunguze yake hali, usipandishe munkar. Hapana shaka wala ubishi kuwa hiyo kesho kutakuwa na dakika 90 za mateso ya mioyo ya wenye mahaba makubwa na timu zao, si wengine ni Yanga, wenyeji wa mitaa yenye sifa kuishi wanyama warefu wapole na wastahimilivu wa taabu jangwani, dhidi ya Azam FC, wakazi wa mitaa isokuwa na murdal Chamazi nje kidogo Dar es Salaam. Msemaji wa Azam FC Jaffa Idi na msemaji wa Yanga Baraka Kizuguto wametambiana, huku wanachama nao wakichagiza ya kuwa watakuja na vipande vya kuku watakula bila wahaka.
Kikosi kimeingia kambini tangu juzi na kinaendelea kufanya mazoezi. Habari njema ni kwamba hatuna mchezaji majeruhi hata mmoja. Kwa katika wachezaji 26 tuliowasajili kwa ajili ya msimu huu, wote ni wazima, wanaendelea na mazoezi, na hata vijana watatu waliopandishwa kutoka timu B wanatengeneza idadi ya wachezaji 29, wote wapo kambini. Leo ndio ilikuwa mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Kwa nachoweza kusema kikosi kimekamilika. Kikubwa naomba watu wajitokeze kwa wingi kesho uwanjani.
Tunawaahidi wanachama wa Yanga waje kwa wingi, waje na vipande vya kuku wanatafuna tafuna, wala wasio na wasiwasi. Mifupa tutawatupia Azam. Kwa hiyo tunasema hivi, Azam wajitayarishe kweli kweli, manake na sisi tumejiandaa, walete changamoto ili tupate ushindi.
Tumefanya mengi, mwalimu amefanya mengi na timu, wachezaji wamefanya mazoezi ya kutosha na tumerudi salama kwamba hivi sasa tunakabiliwa na mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao tunatarajia utakuwa na upinzani mkubwa kutokana na wenzetu wana mashabiki wengi sana uwanjani, lakini mchezo wa mpira ni dakika 90, kwa maana kwamba 11 Dar es Salaam Young Africans na 11 Azam Football Club.
Upande wa pili wa turufu, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF imemuidhinisha Mrisho Ngassa kuichezea Yanga, kwani usajili wake kwa timu hiyo hauna mushkeli, isipokuwa imemsimamisha mchezaji huyo kucheza michezo 6 kuanzia mchezo wa kesho, na atapaswa kulipa kiasi cha shilingi milioni 30, kwani imebainika alisaini mkataba mwingine Simba huku akiwa na mkataba na timu ya soka ya Azam. Mwiba wa samaki humchoma hata mnunuzi. Kutoka Dar es Salaam ni Hemedi Kivuyo, ITV.